Vita ni mapigano au mapambano baina ya. Haleluya. Sasa baina ya nini? Naweza kuwa ni mapambano baina ya watu wawili, mmoja kwa mmoja, au kundi kwa kundi. Hiyo inaitwa ni vita. Lakini pia yanaweza kawepo mapigano baina ya wanyama, na wanyama nao huwa wana mapambano yao. Lakini inaweza kuwa ni vita kati ya taifa na taifa. Inaweza kuwa ni mapambano au mapigano kati ya ufalme na ufalme. Hiyo ndiyo inayoitwa vita. Sasa tunapojifunza vita vya kiroho, tunajua haya sio mambo ya kufundishana tena. Tunajua kwamba vita vya kiroho vinahusisha pande mbili. Upande mmoja ni upande wa giza na upande mwingine ni upande wa nuru. Haleluya. Na unajua kila ufalme unakuwa na mfalme wake. Sasa tuna mfalme wetu ambaye ni Yesu Kristo, na upande mwingine wana mfalme wao ambaye Waebrania wanaita ni Abaddon. Abaddon. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo unaona huyo mfalme anaitwa Abaddon. Hao ni Waebrania. Lakini Wagiriki ambao ndio Wayunani wanamuita Apollyon. Amen. Sasa haya majina mawili yanazungumzia mfalme mmoja ambaye wao Abaddon au Apollyon ni mfalme wa kuzimu. Haleluya. Ni mfalme wa kuzimu. Na kwa sababu ni mfalme, anakuwa na mamlaka zake ndogo ndogo ambazo anazigawa, anazitenga maalum kwa ajili ya kukuza ufalme wake. Lakini pia na huyu mfalme wa nuru anao mawakala anaowatumia kueneza ufalme wake. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo hapo katikati anayepiganiwa au maslahi inayotafutwa ni wewe. Sema ni mimi. Wewe ni maslahi katika kila ufalme. Kwa hiyo ufalme mmoja ukikupata, umepata maslahi. Ufalme mwingine ukikupata, umepata maslahi. Kwa hiyo wewe ni rasilimali. Amen. Wewe ni rasilimali katika vita hiyo ya kiroho. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini sasa vita vya kiroho ni vita isiyohusisha matumizi ya vifaa vya kibinadamu. Vita vya kiroho ni vita isiyohusisha vifaa vya kibinadamu. Manake vifaa vyake ni vifaa vya kiroho. Na uweze kupata vifaa vya kiroho ni mpaka uwe mtu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza kuona hata shetani anapofanya kazi hatumii sana silaha za kibinadamu, anatumia kwanza silaha za kiroho. Ukiona silaha za kibinadamu zinatumika, ujue imeanza katika roho. Lazima iwepo roho ya vita, roho ya uchonganishi. Ukiona watu wanaanza kupigana ngumi, ujue ile vita ilianza katika ulimwengu wa roho. Ulianza uchokozi, yalianza maneno, yalianza uchonganishi, mpaka anafika watu wanakamatana ngumi.
Vita ya, kile ni kilele. Watu wanapopigana ni kilele cha vita iliyoanza katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu nimesema nitafundisha kidogo alafu tutaingia kwenye maombi, naomba mtu mmoja mwenye microphone atusomee katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 17. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 40 mpaka 58. Samueli wa kwanza sura yake ya 17 na mstari wa 40 mpaka 58.
Haleluya. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 40, naye anasema, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, "Je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo?" Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, "Njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni." Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, "Wewe unanijia mimi na upanga na fimbo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na nitakuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli, nao jamii ya watu wote pia wajue kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi alipo Daudi, naye akapiga mbio akaikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkononi mwake mfukoni, akatwaa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Lakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake.
Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza vita vya kiroho, lakini mistari hii tuliyoisoma inazungumzia vita vya kimwili kati ya Waisraeli na Wafilisti. Sasa mwanzoni nimesema vita yoyote inapodhihirika katika mwili, hiyo vita lazima iwe imeanzia katika roho. Bwana atusaidie sana. Lazima iwe imeanzia katika roho. Manake sisi wa Kristo tunapaswa kuwa na uwezo, tunapaswa kuwa na nguvu ya kuzuia kitu chochote ambacho kinaitwa vita. Tunapaswa kukizuia.
Katika ulimwengu wa roho. Siku zote tusipokuwa na uwezo wa kuzuia, kuweka kizuizi katika ulimwengu wa roho, hakuna jinsi ambavyo tunaweza kushinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona ukianzia mwanzoni kabisa mstari wa kwanza, unaona Wafilisti wakiongozwa na Goliath. Goliath ambaye hakuwa mtu wa kawaida. Hakuwa mtu wa kawaida kwa sababu haiwezekani. Hapa kuna kilima, katikati kuna bonde, pale kuna kilima, alafu mtu mmoja anaongea, alafu sauti inatetemesha jeshi zima la watu zaidi ya 6,000. Sio kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kitu cha kawaida. Amekusanyika katika kilima cha Soko, Wafilisti wako ng'ambo ya bonde la Ela, akizungumza, alafu Wafilisti wanatetemeka. Bwana tusaidie sana. Ndani ya Goliati kulikuwa na mamlaka ya giza. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ndani ya Goliath kulikuwa na mamlaka ya nguvu za giza ndani yake. Kwa hiyo mtu wa Mungu akiwa amejiachilia na nguvu ya Mungu iko ndani yake, sauti yake inakuwa na mamlaka. Lakini mtu pia wa shetani akijiachia katika mikono ya giza, naye pia anakuwa na mamlaka ya giza. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo sasa angalia, ukiangalia Goliati, Biblia inasema alikuwa na urefu wa mikono 6 na shibiri 1. Sasa hiki kipimo cha mikono 6 na shibiri 1 kimelinganishwa na futi 6. Wajenzi wanafahamu futi 6 urefu wake. Kwa hiyo ilikuwa ni giant, ni jitu. Eti wazee, futi 6 zinaweza kuwa urefu wa huu ukuta. Hapa ni padogo. Futi 9 ni ndogo. 9 ni futi 9. Yaani alikuwa na urefu wa mikono. Na Waebrania mikono walikuwa na hesabu kuanzia kwenye kiwiko mpaka hapa. Kwa hiyo ukiunganisha hizi hapa 6, 9, unaweza kupata hapa. Unaweza kupata urefu huo. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa ni urefu wa Goliati. Lakini upana wake alikuwa ni jitu limepanuka. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Sasa katika mistari ambayo tumesoma, tumemwona Goliati wakati akileta vitisho, akianza kuongea maneno ya kutukana jeshi la Mungu, walikuwa wanaingiwa na hofu, sio tu kwa sababu ya sauti ya Goliati, ni kwa sababu alikuwa na miungu anayoitumikia. Alipopatikana mtu wa kumconfront, mtu wa kukabiliana naye, Biblia inasema Goliati alimlauni Daudi kwa jina la miungu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kulikuwa na jeshi ambalo liko upande wa shetani, lilikuwa upande wa miungu, na Daudi anasema alipata wivu kwa sababu tu alimsikia Goliati akiwatukana majeshi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, ukitaka kuwa mkombozi wa watu wengine ni lazima uwe unajisikia uchungu wakati wengine wanapokuwa wanateseka. Amen. Kumbuka Daudi alikuwa anachunga ng'ombe, anachunga mifugo ya baba yake.
Alafu baba yake akamwambia, sikiliza Daudi, nenda kule vitani, kaangalie ndugu zako wa hali gani, wako katika hali gani, nenda kaangalie. Daudi akaenda na baba yake akamwambia, hebu peleka hizi bisi. Kuna hizi chakula cha efa, sijui ni chakula gani, mimi hata sijui. Alipeleka efa, akapeleka bisi, akapeleka sijui na nini, aina tatu ya vyakula. Nenda kaangalie ndugu zako. Alipokuwa anakaribia, sikiliza, nataka nikufundishe na nataka nikutie wivu wa Mungu uwe ndani yako. Wakati alipokuwa anakaribia kambini, kabla hajafika akasikia kuna kelele, na kelele hiyo inaonyesha majeshi ya Mungu yanatukanwa. Kuna mtu yuko anatukana jeshi la Mungu. Alichokifanya, aliacha zile bisi na efa alizokuwa anapeleka, akakimbia kwanza ajue kuna nini vitani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Manake hapa tunafundishwa wakati wowote utakaposikia mahali kuna vita kwa ajili ya kuwakomboa watu waliofungwa, ukisikia kuna vita kwa ajili ya kumpiga adui ambaye amevamia kambi ya watakatifu, lazima uwe na kiherehere. Halo, halo. Daudi bado yuko nje ya kambi, anasikia kuna mtu yuko anatukana jeshi la Mungu, akasema hiki chakula kitafaa nini? Akaacha pale, akakimbia kambini. Alafu akaanza kupeleleza, kwani kuna nini? Anasema yeye, umeona pale mlimani, kwani yule ni nani? Si ni Mfilisti yule, ndiye ameyatukana majeshi ya Bwana. Wakamwambia sifa zake mbaya, akazunguka akazunguka mpaka kaka yake aliposikia hiki kitoto kidogo kinapeleleza habari za vita kitasaidia nini? Sikiliza, ukiwa upande wa Mungu, Mungu hajawahi kuangalia urefu wa mtu wala ufupi wa mtu wala wembamba wala unene. Mungu anachokiangalia ni kusudi aliloliweka ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi na sisi ambao tuko mahali hapa, kuna kusudi la kimungu ndani ya maisha yetu. Kila mmoja wetu ana kusudi. Kwa hiyo hatuangalii jinsi ulivyo, hatuangalii urefu wako, hatuangalii wembamba wako, wala hatuangalii jinsi ulivyo. Tunajua ndani yako kuna kusudi la Mungu. Lakini unachopaswa kujua, lazima uwe unajifahamu kama Daudi alivyozifahamu. Pamoja na kwamba pale kwenye kambi alikuwa ndiye mdogo, akapeleleza tatizo limeanzia wapi na hilo tatizo ili kulisolve linaishia wapi. Akapeleleza, akajua, akasema sasa ninaweza kwenda kwa mfalme kuomba nafasi ya kwenda kupigana na mfalme. Haleluya. Ninayo nafasi ya kwenda kupigana na mfalme mwovu ambaye amekuja kuteka kambi ya jeshi la Bwana. Sasa alipokwenda kwa mfalme, akaja, kwani huyu kijana mnyororo ametoka wapi? Huyu kijana ametoka wapi? Alafu kameshaambiwa atakayemuua Mfilisti, atakayelikomboa jeshi la Bwana, kwanza atatajirishwa na mfalme. Hapo ninapenda wapendwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unajua wakati huo Sauli kiroho anasimama badala ya Mungu. Japokuwa alikuwa Sauli ni mfalme ambaye alifanyaje? Alikuwa haendi sawa sawa na mapenzi ya Mungu, lakini kwa sababu alikuwa anasimamia jeshi la Bwana, haleluya, wakati huo anasimama badala ya Mungu, alitoa ahadi akasema, atakayempiga huyu mfalme, jambo la kwanza atatajirishwa na mfalme, na akishatajirishwa na mfalme ataozwa mtoto wa mfalme wa kike. Hapo hampendi. Alafu naona kama vile mnanishangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakayempiga Mfilisti